Matamshi ya mbunge wa Gatundu Moses Kuria yameendelea kuibua maswali chungu nzima tangu mkutano wake wa hadhara.
Wakati tulikuwa tunapeleka maneno yetu huko, Martha Karua ndiye alikuwa kiongozi wetu kupeleka huko. Mimi nataka tushikane na yeye twende kwa hao majaji, tuwaambie wajaji ukweli kwamba hii ilikuwa ni hereka ya kisiasa.
Swali ibuka ni yapi matokeo ya matamshi ya Kuria baada ya kudai alihusika katika kuwasaka na kuwapa mafunzo mashahidi katika mahakama ya ICC. Fatou Bensouda alikuwa amesema hapo awali kwa ofisi yake itachunguza na kuchukua hatua dhidi ya watu wanaoingilia ushahidi wa ICC. Haya yanajiri huku wanaostahili kumchukulia hatua Kuria wakiwa wamenyamazia swala hilo. Kiongozi wa CORD Raila Odinga akimtaka mkurugenzi mkuu wa mashtaka kumchukulia hatua za kisheria Kuria, kwani alichofanya Kuria ni kinyume na sheria ya kukabiliana na makosa ya jinai, ambapo mtu anapopatikana akizuia ushahidi anaweza kufungwa kifungo cha miaka 5. Hapo awali mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko na mkurugenzi wa uchunguzi wa idara ya upelelezi Ndegwa Muhoro wameshinikizwa kumchukulia hatua mbunge huyo kwa matamshi ya uchochezi. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.